Alifanya upatanisho baina yake na zima.
Twakuomba utusikie. Tunakushukuru kwa uzuri wa ulimwengu. Kazi za wanadamu zisiuharibu uzuri huo, bali ziukuze ili kuonyesha zaidi utukufu wako, e Bwana. Baba, tunakushukuru kwa mema yote tunayopata. Utufunze kuyapokea kwa shukrani na kuyatumia ipasavyo, e Bwana. Utufundishe kutafuta mambo yale ya kupendezayo, ndipo tutakapoweza kukuona wewe katika yote tutendayo, e Bwana. Bwana, tunaposafiri kuelekea kwenye nchi ya ahadi, utulishe kwa mkate wa mbinguni, zima kiu yetu kwa maji ya uzima, e Bwana. E Mungu, twaomba ndugu yetu huyu aungane zaidi na Kristo, aweze kuwa shahidi wake mbele ya watu, e Bwana. E Mungu, twaomba aweze kuwashughulikia watu na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, e Bwana. E Mungu, tunakuomba umfanye awe mtumishi wa kanisa, ili awathibitishe ndugu zake katika imani kwa maneno na mifano yake, na kuwakusanya washiriki Ekaristi, e Bwana. Kwako miaka elfu ni kama siku moja. Wachukue wale waliokufa wakiwa na tumaini kwako, na uwaingize katika uzima wa milele, e Bwana.
Na sasa tuinue sala zetu kwa Mungu kwa maneno yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha yawe kielelezo cha sala zote. Baba yetu uliye mbinguni, Ee Mungu Mwenyezi, jina lako ni takatifu na huruma yako hudumu kizazi hata kizazi. Pokea sala ya watu wako na uwajalie waweze kuutukuza ukuu wako milele. Ee Bwana, tunakuomba umwezeshe mtumishi wako huyu azidi kufahamu na kuishi kwa kufuata fumbo la upendo wako. Umsaidie ajiweke tayari kwa moyo mnyofu kuwa mtumishi wa kanisa. Awe amejaa roho ya upendo wako, apate kuwatumikia kwa furaha ndugu zake, ili wapate wokovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.